Mimi Kasamalu, leo nimepata nafasi adhimu na greater kuonana na content creator mkubwa Africa sasa hivi, Zero Brain. Brother, ni aje?
Fresh kabisa.
You good?
I'm good.
But then you look like an innocent boy.
I'm innocent.
Real?
Yeah, sure, of course.
Sawa. Tukianza kuzungumzia Zero Brain nowadays, tunamzungumzia content creator mkubwa Africa by the way. Baada ya miaka 5 nyuma nikikurudisha, ulijiona katika ukubwa ambao unao sasa hivi?
Kiukweli hapana. Miaka 5 nyuma ni mingi sana, kwa maana ukitazama nimeanza kutengeneza hichi kitu mwaka 2023. Kwa miaka 5 nyuma sikuwa na ramani yote kwamba niko sehemu gani wala nitakuja kuwa nani. Yeah, kwa ndio hivyo.
Wakati unatengeneza hizi content ulikuwa umeandaa kwamba hizi ni content ama just a try tu kwamba oh, afadhali tukaenda viral sana?
Mwanzoni nilianza kama sehemu ya jokes, unajua, yani the way jinsi ambavyo naona mtu anafurahia kazi yangu ndio the way ambavyo mimi napenda. Kwa hiyo sikuwa na matumaini kwamba wala sikuwa nategemea kwamba leo hii ambacho nakifanya je kunipa hela, hapana. Kwa hiyo nilianza, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa kinanipa manufaa makubwa sana kupitia hizi content zangu.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanalipwa pesa kupitia TikTok, yani TikTok yenyewe inawapay.
Hilo swali sasa kujibu direct kwa maana kama unavyotambua kwamba TikTok hailipi Tanzania, ila kuna the way ambavyo unaweza ukagain money kupitia TikTok. Kwa hiyo ina maana soon tusubiri.
Lakini platform kama Facebook you get money.
Ya Facebook, YouTube. Ya, unajua sasa wanalipa, kwa hiyo ina maana kwamba sio jambo geni kwenye upande wa Facebook na upande wa YouTube.
Sawa. Ulifanikiwa kwenda kuchukua tuzo by the way ya TikTok ku recognize kwamba unafanya vizuri. Kuna mtu anataka anajiuliza huwa mnalipwa mkishari kama vile mkikutana nini, kwa sababu moja story ambao waandishi wa habari wengi tunao kwamba oh, this boy atakuwa na mkwanja mrefu sana mpaka amefika pale. Ulilipwa pesa maybe hata hatutaki utaje pesa, lakini kwamba kuna maslahi ulikuwa umepata pale.
Ya, masi lazima atakuwepo kwa maana ile ni brand. Kwa kikubwa kabisa pale unapewa brand awareness kama unavyotambua, kwa maana ile kushinda tu tuzo haijalishi nimepewa kiasi gani, lakini kuna watu ambao tayari washaanza kunifuatilia kupitia kushinda ile tuzo. Kwa maana kwamba kushinda ile tuzo inakupa wewe awareness kubwa sana kwa mashabiki zako, na pia inazidi kukupa wewe motisha kufanya kile ambacho unakifanya. Pesa ipo ila sio kwamba ni kubwa kama ile brand ambayo unaipata.
Kwa sasa hivi ndio mtu ambaye unaongoza na followers wengi East Africa, right?
Yeah. Na wafuasi milioni 15.6 na
Licha kuwa TikTok ina changamoto zake, nafikiri unazifahamu, account kwa bad ni nini. Ulisha kupitia maybe nyuma kwa kabla hii ya sasa hivi kufika achievement hizo?
ya, nakumbuka akaunti yangu ishaikubani mwaka ule wakati naanza, wakati nikiwa na followers milioni 3, account ilibi banned, lakini namshukuru Mungu baada ya ku apply for appeal, Mungu akanisaidia inshallah account ikarudi. Yeah.
So ulikuwa na stress.
Nilikuwa na huzuni sana kwa maana watu milioni 3 kwa ni wengi sana. Tukiangalia ndo pia bado nilikuwa na lead kwenye upande wa East. Milioni 3 kipindi hicho bado nilikuwa na lead kwenye upande wa East. Kwa maana kwamba ilivyokuwa imefungwa kwangu mimi ilikuwa ni pigo kubwa sana, ila nashukuru Mungu ilirudi.
Kuna mwingine anaweza anajiuliza namna kuandaa zile content. Huwa ushae kurudia maybe watu account kama hiyo umerudia,
Yani kuteza content na kuirudia, yani labda kama nimekosea.
yaani kuirudia tu kama ulifanya clip ile miezi 3 nyuma, kuna namna kurudia.
Sure kabisa. Yani hiyo ipo na bado ipo kila siku. Kwa maana the way ambavyo unafanya content unatambua watu wako ni watu aina gani, wanapenda kitu gani. Unaweza kufanya content leo ukaikuta hii content na watu labda imebi viewers na labda imetazama na watu milioni 1. Lakini ukirudia ukuta imetazamwa na watu milioni 10 na kwa hiyo kuona kwamba yani the way jinsi unavyorudia, ila kwa kuna modification ambayo inakuwa ipo ndani yake
Yaani unakuwa unarudia shooting na unaongeza baadhi ya vitu kama vya kupunguza, vipo vya kupunguza, si ndio?
kabisa. Kwa kama ni hii ilikuwa nahusika tu kubetua mpira, maana inayofuata ibidi ubetue mpira na upige chenga kidogo.
Sasa pengine mtu anajiuliza kuna namna tutakuja tutabadilika namna kushoot content zetu, kwa sababu inabidi tumpate Zero Brain mpya pia.
Tusubiri kuona, kwa maana football is life. Unajua mpira unaishi na mimi nipo sehemu ya football. Kwa maana the way jinsi ambavyo modification inabadilika ndio the way ambavyo tunazidi kuchange kutokana na mazingira pamoja na maudhui yenyewe.
Kuna mtu anataka anajiuliza, wewe una ushabiki wa timu za Simba na Yanga Tanzania?
Mimi shabiki wa mpira.
Lakini Simba na Yanga hutaki kuzisikia.
Shabiki wa mpira.
Okay.
Simba cheza vizuri nitakuwa upande wake, Yanga cheza vizuri nitakuwa upande wake.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna namna yoyote ile mtu anaweza kana anajiuliza sasa hivi achievements, maybe kumiliki gari, ndinga, ndio vitu ambavyo kibongo bongo tunaamini ndio mafanikio. Nafikiri hata hiyo mindset ulikuwa nayo zamani, hata still kama unayo.
Katika hivi vitu kuna kimoja hapo tunacho na kimiliki pengine ili mtu ajue kwamba yes, TikTok inalipa kwa kiasi hichi.
Kiuhalisia wale ambao napambanaji waamini kwamba mitandao inalipa. Ila siwezi kusema kwamba na make kitu gani wala kitu gani, hapana. Sijui kutokana na jinsi ambavyo wenyewe tulivyo, tuna mipaka yetu, si unajua? Kwa maana kwamba yote ambayo anafuatilia, yote ambayo anataka kuja kwa content creator, atambue kwamba mitandao inalipa na akazie humo kwenye mitandao inalipa na pesa nyingi sana. Kwa hiyo kiuhalisia inalipa. Kwa sababu nilipotoka na nilipofika sasa ni tofauti. Ya kwa maisha yamebadilika na jumla watu ambao tunaishi nao, tuko kwenye kikundi tupo zaidi ya watu 12, lakini wote tunaweza ku manage maisha na jambo na mambo yakaenda sawa kabisa.
Okay. Sawa. Kuna watu ambao zamani walishaka kukudharau kwa kile ambacho unachokifanya. Sasa hivi wanaona ya jamaa kweli analipa.
Ya, ni mengi.
Yaani kuna ule mtu
Mambo ni mengi, mambo ni mengi na watu ni wengi waliodharau. Ila kwa sasa wengi wanaheshimu tunachokifanya.
acha bwana uliwapunguza katika maisha yako.
Unaona, utakayeona kwamba kufai ukienda naye utapata ajali, kwa hiyo lazima umweke pembeni.
Kuna namna yoyote ulishakuwa na mahusiano nyuma wakati unaanza hiki kitu and then bibi akaona huyu haizi kuwa serious?
Hiyo ni private issue.
Upo katika mahusiano, right?
Yeah, ni mahusiano.
Ndio yule yule wa kipindi kile ulioanza naye.
No. Life is change. Watu wanabadilika.
Ni kweli pesa inabadilisha watu, unachagua baadhi ya watu wa kuroll nao.
Inategemea na moyo wako. Pesa hizi kumuendesha mtu, ila ni the way jinsi ambavyo utakavyokuwa, ndio utakavyotaka na the way jinsi utakavyokuwa.
Wale madogo ambao wanafanya nao content creator wana benefit naye nini nje ya kwenda viral?
Kwangu mimi wana faida kwangu na pia wana faida kwao, kwa maana hii kazi ni ya wote, kila mmoja ananufaika kutokana na tunachokifanya.
Unawalipa.
Wanalipwa.
Yaani kila mtu ana mshahara wake.
Kila mtu ana mshahara wake. Yeah.
Kuna mtu anataka kujiuliza zile content unafanyia maeneo gani maybe, yani eneo unaoishi.
Maeneo ni hapa Dar es Salaam, ila siwezi kusema location paseni wapi, ila ni hapa Dar es Salaam.
Ila sio Dar es Salaam ya center, labda Mwenge, Sinza, wapi.
Hapana. Ni hapa Dar es Salaam, ila mazingira fulani tu hivi yamejificha.
Kuna namna yote unapata support kutoka kwa wasanii wakubwa wakubwa, ma giant, kwa sababu still unawakilisha taifa kwa nafasi yako. Tunaona baadhi ya kina ma content creator kama kina Kili nao wanaenda viral. For you unagawa hiyo platform kukupa moyo maybe, na baadhi ya maybe platform kukupublish.
Support kwa direct sijaiona, ila siwezi jua kama wana share videos, mimi paso mimi kujua, labda wana like, wana comment, ila the way jinsi ambavyo tunazidi kupambana ni the way jinsi ambavyo Mungu ana bless. Kwa hiyo hatutegemei sana support kutoka kwa wasanii. Atakayekuja kunisupport mimi nitashukuru, kwa maana utakuwa ni msaada mkubwa sana tutakuwa umetupa. Yeah.
Una neno lolote la kumwambia hapa naibu waziri wa michezo na sanaa Mwana FA?
Naibu waziri, jambo kubwa sana nataka kumwambia kwamba mtaa una watu wenye vipaji. Kwa hiyo cha kuzingatia au cha kutazama ni kupita kwenye chocho kutazama ipi na kipaji naweza kumsaidia, na pia hii nafasi ambayo ya kuwa content creator mwenye followers wengi East Africa, nafasi pia nzuri ya kufanya kazi na serikali, kwa maana naona na potential kubwa na kuna mahali ambapo unaweza kufanya jambo likawa kubwa zaidi.
So natamani ujumbe wa Mwana FA umfikie.
Umfikie kabisa.
Okay. La mwisho la kumalizia kabisa kwako wewe, Zero Brain, pengine tungetamani kujua wewe ni mshabiki wa msanii gani hapa Tanzania?
Nashabikia muziki.
Huna zile huyu huyu.
Sina Diamond, wala sina Alikiba, wala sina Harmonize, nashabikia muziki, nashabikia mpira, kwa hivyo.
Okay. So mimi nakushukuru sana my brother. Thanks for your times. Mungu akubariki kwa kila kitu.
Nashukuru sana.